Mheshimiwa Mwenyekiti, rais wa tatu niliyofanya naye kazi ni Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Katika kipindi hiki cha miaka 5 ameendelea kuwa nami kama waziri wake wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, jambo ambalo limenifanya niwe nimekamilisha miaka 11 kama waziri wa wizara hiyo. Nakushukuru sana kwa imani yako kubwa. Lakini niseme pia kwamba nimejifunza mengi kutoka kwako. Kuwa na wewe kwa miaka hii 5 kumenifanya nijifunze mengi katika uongozi. Na nadiriki kusema huku ninakokwenda nitakuwa kiongozi bora kwa sababu ya niliyojifunza kutoka kwako. Wapo wanaosema kwamba mimi ni mpole sana, lakini nimejifunza kutoka kwako kwamba kuna mambo ya msingi, rushwa, uzembe, ubadhirifu yanataka uwe mkali. Na hilo nawaahidi wananchi kwamba endapo nitachaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, basi wategemee kwamba nitakuja na staili ya Mheshimiwa Magufuli katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda pia nimshukuru rais mwingine mstaafu ambaye mimi sijafanya kazi naye, lakini ndio mzazi wangu. Namshukuru sana Mheshimiwa Mzee Mwinyi kwa kunilea. Kwa kweli kama tabia niliyokuwa nayo ni njema, basi imetokana na malezi yake. Nichukue fursa hii vile vile nimshukuru mama yangu mzazi, Mama Siti, ambaye tuko naye hapa. Jana nilisema kwenye halmashauri kuu ya taifa kwamba mtaniona nimepungua uzito kutokana na mchakato huu. Mama yangu amepungua zaidi. Nimshukuru sana sana kwa malezi yake na kwa dua zake. Nasema asante sana mama yangu. Mwisho kabisa, lakini si kwa umuhimu, nimshukuru mke wangu. Amevumilia mengi. Ukiwa mwanasiasa katika nafasi niliyokuwa nayo mimi kwa miaka 20, amevumilia mengi, lakini namshukuru sana kwa kulea watoto, namshukuru sana kwa msaada wake kwangu. Lakini namwambia kwamba huku tunakokwenda sasa hizo kazi ni nyingi zaidi. Kwa hivyo aendelee kuwa mvumilivu na aendelee kuwalea watoto wakati wote ambapo mimi sitokuwa na nafasi ya kufanya hivyo.